Nanu, mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Rais William Ruto na viongozi wengine serikalini wamejitokeza kujitetea dhidi ya shutuma zilizotolewa na Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini, wakidai kuwa serikali imeshindwa kuangazia na kuyapa kipaumbele masuala yanayowaathiri Wakenya. Baadhi ya mambo yaliyotajwa na maaskofu hao ni pamoja na uongo wa wanasiasa, utekaji nyara wa Wakenya wanaokosoa serikali, kuongezeka kwa visa vya ufisadi na mauaji ya kiholela. Siku ya Ijumaa ilikuwa siku ya serikali kujibu maaskofu hao, ikisema kuwa mengi kati ya mambo yaliyotajwa si ya kweli. Clement Masombo anaeleza zaidi.
Serikali ya Rais William Ruto imekerwa na taarifa iliyotolewa na Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini siku ya Alhamisi, wakitaka serikali kuwajibika na kuyapa kipaumbele maswala yanayowaathiri Wakenya. Maaskofu hao wamekosolewa vikali na viongozi wakuu serikalini pamoja na idara mbalimbali za serikali, kuanzia kwa Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu, Tume ya Huduma za Polisi nchini, idara ya ujasusi, kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah na kiongozi wa wengi katika bunge la seneti Aaron Cheruiyot. Na siku ya Ijumaa, msemaji wa serikali Isaac Mwaura na Rais William Ruto pia walijitokeza kutetea serikali dhidi ya shutuma zilizotolewa na maaskofu hao.
Sisi kama serikali tunaona kwa mfano wakati mwingine ni kama hakuna mawasiliano mazuri, kwa sababu ukisema kwamba tunaendelea na mswada bungeni wa kuweza kuongeza muda wa mamlaka hiyo, nafikiri ni vizuri tuseme kwamba hakuna mswada kama ule.
Akizungumza kwenye hafla ya kufuzu kwa mahafala katika chuo kikuu cha Tangaza kinachomilikiwa na kanisa Katoliki, rais aliyeonekana kuwashambulia maaskofu alitoa wito kwa kanisa kuwa makini wanapokosoa.
And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing.
Viongozi wengine ambao wamejitokeza kutetea serikali ni pamoja na waziri wa michezo Kipchumba Murkomen pamoja na mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya.
Vitu mbili mimi naomba kanisa. Number one, sisi ni washiriki yenu. Kama wewe unaona rais ama waziri fulani ama mbunge fulani ama spika fulani amekosea, tuanzie kwanza kwa kutafuta njia ya kumuongelesha directly.
So they could have called the president aside, told him what they believe is going wrong, advised him on what they think should be corrected, and also pledged to pray for him.
Na sisi kama viongozi tutajikakamua ili kufanya yale ambayo taifa hili la Kenya linahitaji na wananchi wanahitaji.
They should be objective in their decision making, even in the message that they are passing to the country and internationally. It was very unfortunate. As I say this, as woman rep Kericho County, County MP, it was very unfortunate for the bishops.
Kwenye taarifa yao siku ya Alhamisi, maaskofu hao walikashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa kukumbatia na kutoa ahadi za uongo zisizotimizwa, kushindwa kukabiliana na ufisadi nchini na kuongezeka kwa utekaji nyara pamoja na mwenendo wa mauaji ya kiholela. Clement Masombo, KTN News.
Kinara wa upinzani Raila Odinga sasa anadai kuwa kuna